Wizara ya Uvuvi na Maendeleo ya Mifugo umeonya dhidi ya matumizi ya njia haramu katika uvuvi pamoja na kuitaka jamii kuitikia wito wa serikali wa kusalimisha nyavu zisizofaa kwa uvuvi ili kulinda rasilimali za uvuvi. Tupate taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Uvuvi na Maendeleo ya Mifugo, Idara ya Uvuvi, Dr. Yohana Budeba ametoa onyo hilo wakati wa zoezi la mfano la kuteketeza nyavu haramu zilizosalimishwa na mfanyabiashara kufuatia agizo la Rais alilotoa mwaka jana jijini Mwanza linalolenga kuendeleza rasilimali za uvuvi kwa lengo la kuwa na uvuvi endelevu.
Tumeweza kuvua tani 362,000 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.5. Hiyo ni hela nyingi sana. Lakini pia maji tumeuza tani 43,000 nje ya nje, tukapata bilioni 12.
Tunazungumza swala la kusimamia rasilimali za uvuvi hapa nchini. Na kijiji cha Buyuni kama tunavyoona hapa mnapakana na bahari, si ndio? Kwa hiyo Buyuni ni wadau wakubwa katika kusimamia rasilimali za uvuvi ili ziweze kutusaidia.
Naibu Kamishna wa Polisi kikosi cha majini Mboje Kanga amesema matumizi ya zana haramu na mabomu katika uvuvi ni changamoto kubwa nchini, hivyo kuwataka wananchi kujisalimisha kabla ya kufuatwa.
Tukubali tu, kipindi kilichopita kimepita, sasa hivi ni kipindi kingine. Hata ukikataa kushirikiana na sisi tutapata habari na tutakufuata hata nyumbani.
Tutajitahidi katika zoezi la mfano, tutahakikisha kwamba tutaendeleza mfano huu kwa kuhakikisha kwamba tunakamata na kufanya doria katika maeneo yote ya uvuvi ili kuweza kuteketeza na kuendeleza uvuvi.
Nyavu zilizoteketezwa zipo chini ya inchi 3 ambazo ni vipande 54,200 vyenye thamani ya shilingi milioni 366 katika kijiji cha Mbuyuni, kata ya Pemba Mnazi, Kigamboni. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela